Kipimajoto wiki hii kinakuja na mada isemayo utaratibu wa kutaka wanaopata ajali kupata fomu namba 3 almaarufu kama PF3 kutoka polisi kabla ya kufika hospitalini. Je, ufutwe?
Vizuri zaidi kuokoa maisha ya mtu kuliko kusubiri PF3. PF3 inaweza kafuatiliwa wakati wowote. Hakuna sera inayosema kwamba ni lazima PF3 kwanza ndipo mhanga wa ajali aweze kuhudumiwa.
Huo utaratibu kwa binafsi yangu mimi naona ufutwe. Kwa sababu unaweza mtu akapata ajali yuko jirani na hospitali na mimi ni jirani na hospitali, lakini anatakiwa apelekwe hospitali ambayo iko mbali ili akapate PF3 arudi tena hapo hospitali kutibiwa. Sasa muda ambao unampeleka mgonjwa polisi kuja kurudi tena hospitali unaweza kusababisha pia maisha yake yakapotea.
Isifutwe kwa nini? Kwa sababu pale unatenganisha majeruhi wawili tofauti. Mfano jambazi kaja hapa akapora kitu, alafu wananchi wamempiga kidogo, wamempanga mapanga, amekimbia. Akikimbia kama mna PF3 ni vigumu polisi kumkamata, lakini akiwa na PF3 ipo, akifika kule polisi akijulikana ni mwizi amesharipotiwa na polisi, akifika kule atakamatwa.
Wetu unakaribishwa kushiriki kwa njia ya simu ukiuliza maswali au kutoa hoja. Ni Jumaa saa 3 usiku hapa ITV.
Unaweza kushiriki katika kipindi hiki kwa kutoa maoni, ushauri au hoja yako kwa anwani ifuatayo: facebook.com/ITVTanzania au tufuatilie katika twitter.com/ITVTanzania na angalia kupitia youtube.com/ITVTZ.